Yes, Leader of Majority.
Madai ya ufisadi yamerejea kulizonga bunge la kitaifa tena, huku ikidaiwa kuwa huenda baadhi ya wabunge wanapokea rushwa kusitisha kuwasilishwa kwa baadhi ya ripoti bungeni.
They needed to have been incorporated.
Madai haya yanatokana na kutowasilishwa kwa ripoti ya migogoro katika sekta ya sukari na kamati ya kilimo bungeni kwa mara ya nne sasa ili kufungua mjadala.
He has not given us whether he has eaten, whether he has been seen by some of the forces of sugar.
Kulingana na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, baadhi ya wanakamati wa kamati hiyo walikuwa wamesafiri katika shughuli zingine za bunge. Aidha, tuliarifiwa kuwa wanakamati hao walitarajiwa kusafiri kwenda katika kaunti ya Tana River kukagua mradi wa kunyunyizia maji mashamba wa Galana Kulalu. Kamati hiyo ilitaka ripoti hiyo ijadiliwe Jumanne wiki ijayo. Hata hivyo, jambo lililowaghadhabisha wabunge wa Jubilee haswa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ni kuwasilishwa kwa ombi la kuondoa marekebisho ya mbunge Wandayi katika ripoti hiyo. Marekebisho yake Wandayi yalipendekeza kuchukuliwa kwa hatua kali za kisheria dhidi ya wakurugenzi wa kampuni ya sukari ya Mumias kati ya mwaka 2011 na 2014, akiwemo gavana wa Nairobi Evans Kidero.
So, Speaker, you cannot just have amendments in the order paper since October last year, and this afternoon you purport to withdraw. I am told the Agriculture Committee members were aware of that amendment. He was being on behalf of the committee. And the Speaker, we should not play games that we represent the people of Kenya. This is the same story where a tribunal has been formed in the judiciary.
I had insisted that we have a complete report, but because I was overruled, Mr. Speaker, I insisted of filing amendments, which drew heavily from the recommendations of that report. But because since then, the final report of the KPMG has come out, my view is that my amendments are unnecessary. Let the KPMG report be adopted alongside the main report for it to have the effect of putting all those who are culpable, Mr. Speaker, for the bringing down of Mumias Sugar Company on the dock, Mr. Speaker. I have got absolutely no interest in those shenanigans Mr. Duale is trying to impute.
No, no.
This is a kind of tricks we don't want to be played in the House, unless a reason is given why he's dropping.
Iwapo ripoti hiyo sasa itajadiliwa Jumanne wiki ijayo ni jambo la kusubiriwa. Kennedy Mureithi, QTV.